Kocha mkuu wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Mfaransa Didier Gomes ameibuka na kutamba kuwa wanastahili kubeba ubingwa wa ligi kuu bara kutokana na ubora wa wachezaji waliosajiliwa na timu hiyo katika msimu huu. Kati ya usajili bora uliofanywa na klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba ni miongoni mwa wachezaji ambao wamesajiliwa ni Luis Jose Miquissone, Larry Bwalya, lakini pia Clatous Chota Chama, Joash Onyango, lakini pia huwezi kumsahau Chris Mugalu ambao wamefanikisha ubingwa wa ligi msimu huu. Simba tayari ni mabingwa wa ligi katika msimu ambao Jumapili hii watakabidhiwa kombe lao mara baada ya mchezo dhidi ya Namungo FC utakaochezwa uwanja wa Mkapa pale jijini Dar es Salaam katika siku hiyo ya Jumapili ya tarehe 18 ambapo ni kesho. Akizungumza na Extra Online TV, Gomes alitoa pongezi nyingi kwa wachezaji wake ambao walitimiza majukumu ya uwanjani katika kupambana ili wapate matokeo kwa kuanzia ligi na kombe la FA, lakini pia ligi ya mabingwa barani Afrika mwaka huu. Gomes ameweza kusema kuwa kwamba vijana wake walipambana katika mazingira tofauti wakiwa uwanjani, hivyo wanastahili pongezi pamoja na viongozi na wachezaji waliokuwa wanajitokeza uwanjani kuwasapoti. Aliongeza kuwa anajivunia ubora wa wachezaji wake wote waliojitoa uwanjani kufanikisha kupata matokeo mazuri ambao wamewezesha kubeba ubingwa huo wa ligi, huku wakipanga kubeba kombe la FA ambapo michuano hiyo inatarajia kuchezwa tarehe 25 au fainali hiyo inatarajiwa kuchezwa tarehe 25, ambayo hapo ndipo tutajua kati ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na Young Africa nani ataibuka kidedea katika kombe hilo la FA. Haikuwa kazi rahisi kwetu kuchukua ubingwa wa ligi. Kiukweli tulistahili kubeba ubingwa huu kutokana na kuwa na kikosi bora kinachoundwa na wachezaji wenye ubora zaidi. Siku zote wachezaji ndio wanaipa matokeo mazuri, na ili upate matokeo mazuri lazima uwe na wachezaji bora kama hawa waliokuwepo au niliokuwa nao katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Pia ni wapongezi viongozi tuliofanya kazi kwa ushirikiano mkubwa pamoja na mashabiki waliokuwa wanajitokeza uwanjani kutusapoti. Tunakwenda kwenye fainali ya FA, hivyo niwatakie wachezaji, viongozi na mashabiki kuungana kwa pamoja kwenda kupata matokeo mazuri ya ushindi atakayotupa ubingwa ambao utakuwa ni bora zaidi katika msimu huu ambapo tunaendelea kufanya yale yaliyokuwa bora zaidi. Hayo yalikuwa ni maneno ya Didier Gomes wakati akizungumza na Extra Online TV kwa ajili ya kutoa kile ambacho anahisi ni sahihi kukizungumza kutokana na baadhi ya wachezaji walioweza kumfanya ajivunie zaidi katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, huku jicho lake likiwa linatazamia wachezaji wengi zaidi. Nikikutajia kwa haraka haraka, kuna Luis Jose Miquissone, Larry Bwalya, lakini Clatous Chota Chama, Joash Onyango, Chris Mugalu, John Raphael Bocco, BM3 ambao ni wachezaji walikuwa wanaonyesha vizuri zaidi katika michuano hii ya FA, lakini pamoja na ligi kuu bara ambao ni VPL. Lakini pia hatuwezi kusahau au hatuwezi kumsahau kipa nambari 1 Aishi Salum Manula ambaye alikuwa akinyaka mipira mbalimbali. Hao ni baadhi au ni kikosi ambacho Didier Gomes huwa mara nyingi anapenda kukitumia kwa ajili ya kuleta matokeo mazuri na ushindani katika michuano mbalimbali ambayo amekwisha kuitazamia. Lakini shukrani zake kwa Gomes, tuseme tumshukuru au tuendelee kumshukuru Tanzania kwa ujumla, kwa sababu ni kocha ambaye ameendelea kuonesha ni jinsi gani soka la Tanzania linaendelea kung'ara na kuweka taswira nzuri kwa baadhi ya mashabiki na wadau mbalimbali wa soka barani Afrika, ambapo wamekuwa na mengi ya kuzungumza kuhusiana na michezo ambayo wamekwisha kuitazamia na ambayo wanakwenda kuicheza, ambapo kesho itakuwa ni mwisho kabisa wa michuano ya VPL barani Afrika. Lakini pia tarehe 25 ni ile fainali ya FA dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na Young Africa. Endelea kututazama Extra Online TV tukiendelea kukupa taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Cha msingi, kama tayari umekwisha kusubscribe, niseme shukrani sana, lakini kama bado hujafanya hivyo, tukuombe ufanye hivyo kwa ajili ya kuzipokea taarifa zetu za kimichezo pamoja na burudani. Langu jina ni Lulu Jafar.